Pioneer wote Tanzania kwa ujumla na East Africa kwa ujumla. Master speaking from Morogoro, Educational Ambassador of Pi Network Tanzania. Sasa naomba jamani tuwekane sawa kutokana na tangazo la Open Mainnet. Jambo la kwanza kabisa tujipongeze mapioneer wote duniani kwamba tumeshaingia kwenda kwenye mtandao huru wa Pi Network, na hicho ni kitu cha msingi ambacho miaka yote 6 tumekuwa tukikisubiri kwa hamu kweli kweli. Hatimaye leo tayari tumeingia kwenda kwenye Open Mainnet. Mambo ya msingi ambayo nataka tuzungumze hapa kuhusiana na hii Open Mainnet ya kitu ambacho kimetokea leo, hasa nikianza na ufafanuzi juu ya speech ambayo imetolewa na kiongozi ambaye ni mmoja wa founder wa core, I mean core team wa Pi Network, Madam Fani mwenyewe kutoka nchini Marekani, California. Leo amezungumza hiki. Moja ya kitu ambacho nimekifuatilia na nimekinoti ni kwamba katika hii aliposema kwamba Pi is non-conformist. Pi is non-conformist. Sasa neno conformist ni msamiati mkubwa sana actually, ukiwa una maana ya kwamba ni kitu kisichofuata utaratibu. Pi ni kitu au ni mradi usiofuata utaratibu. Tukisema conformist, maana yake ni kitu kinachofuata utaratibu. Utaratibu hapa anamaanisha kitu gani? Hapa anamaanisha kwamba Pi ni kitu kisichofuata utaratibu ule wa crypto zingine tuliouzoea, na ndiyo maana baada ya hapo amezungumza kwamba Pi haijapita njia ambayo crypto zingine zote zimepita kama vile ICO, yani maana yake the initial offering, na nafikiri mmeelewa hapo. Lakini pia bado akasema Pi haiuzwi wala hainunuliwi. Haya yote yamezungumza kwenye ufafanuzi aliposema Pi is non-conformist. Hapa ndo amezungumzia mambo haya, there is no ICO, no buy and no sell. Kama Pi hainunuliwi na wala haijapita ICO na wala haiuzwi, tafsiri ni nini? Leo unapoona kwamba exchanger zimelist coin ya Pi na mimi na wewe tukaamini kwamba it's a real Pi, wakati Pi ndiyo leo imezinduliwa. Naomba tuwe makini, leo ndio imezinduliwa hiyo external connectivity imeanza rasmi leo, maana ndio firewall has been removed today na kuendelea. Sasa hizi exchanger kisa kwa sababu zimepata kibali cha KYB zimewahi kujilistia Pi yao ya mchongo kwa lengo ni moja tu, ili ziweze kukamata Pi nyingi kwa watu. Sasa zilijua kabisa tukilist Pi mapema hawa watu wengi wataleta mizigo kuuza, wakiamini watauza kwa bei ya GCV. Hapo ndio chenga ya mwili ilipotokea. Kwa kuna watu washapeleka mizigo kule nawaambieni hivi, watu wameuza kwa sababu ilifika ni dola 3 na sasa hivi nasoma 0.7 8 huko. Kwa nini imeshuka? Maana kuna watu wameuza. Kwa hiyo OKX wamejipatia Pi kwa bwelele, kwa bei ya maharage, bei ya pipi, kwa wasiokuwa na uvumilivu na ustahimilivu, wale wenye haraka zao, wale wenye pressure. Na hapo sasa ndo shetani anakuambia ndugu yangu, bora uze kwa hizi dola 3, maana unaweza ukauza kwa 0.004 hapa. Ha, kweli ngoja niuze hiyo wa. Sasa naomba niseme kitu cha msingi. Kupitia tu hii video inatuonesha kabisa Na mwisho kabisa mama amesema kabisa, amesema usikubali, don't let the external noise to distract you. Usije ukaruhusu kelele za Menta Uchwara. Kwa bahati mbaya tu hajui hili jina Tanzania kama tunalitumia la Menta Uchwara. Angelijua angesema hivi, msiruhusu hawa crypto Menta Uchwara wawaharibu, yani wawazingue zingue kwenye fikra zenu. Mama akazungumza mwishoni, na mwishoni akamalizia mambo mengine yatafuata. Amesema tubaki pamoja, tuendelee kupiga kazi na mambo mengine yanafuata. Mmeelewa? Sijui jamani, huu mpango ni mkubwa. Tusitegemee kwamba open mainnet inatoka sasa hivi na sasa hivi leo leo hii watu wanaanza kutoa pesa yeye, kesho watu waonekani wako sijui wapi. Hapana, tulieni, msubiri muone mambo. Ndio maana kauli ile video imebeba philosophy tupu pale, imeongea kifalsafa mwanzo mwisho. Mwenye D mbili peke yake ndo ataelewa, mwenye D moja haelewi. Kazi kwenye status tu, haya wako wapi? Jambo la msingi ambalo mnatakiwa mlijue ni kwamba Pi kama Pi, hata kama imesema leo ndo open mainnet, kuna processes zinaendelea. Haya, ukiniambia ukijustify kwamba bei unaiona kwenye OKX na exchange zingine kwamba ndio bei halisi, kwa hiyo wataka kuniambia hayo makampuni yote yaliyojenga applications na kwamba yatafanya huduma kwa Pi yalikuwa yanapoteza muda? Hizo applications zilizoenda kujengwa na hackathon, je, zilikuwa zinapoteza muda? Tujiulize maswali madogo tu, wana Pi community. Hawa wanaopiga kelele hapa, tuseme tu kwamba kwa timu wamewapiga chenga fulani ambayo watu wameenda kujaa kwenye nyavu, wanacheka wenyewe eh? Kawa levi waliopewa pombe za bure. Sasa show inakuja hapa, ina maana kwamba kwa akili za kawaida unataka kuniambia miaka 6 yote kwa timu kuijenga huu mfumo, kujenga huu mfumo na kuwafanya pioneer, kwa sababu imesema kwamba the success, Kwamba huu mfumo wa Pi ili ufanikiwe unahitaji collective effort between the core team with the society, means Pi community. Sasa ina maana our collective effort since there up to now ndio ishie kwenye 0.7 dola. Shame on you guys. Hebu tuiache hiyo aibu eti. 6 years. Sasa kulikuwa kuna mpango gani kwa timu ikae miaka 6 yote? Singeingia tu kama Bitcoin ndani ya mwaka mmoja basi waishie huko huko. Na wengine tungesikia story kwamba kuna nyingine inatoka Pi ilienda sokoni. Pengine at least hata ingefika dola 50 saizi kwa bull run hii inayokuja hii. Tuseme hivyo labda. Hai mambo ya msingi ya kujiuliza, kama kweli core team walikuwa wanalenga kuipeleka Pi kwenye ma exchanger, basi mngeshuhudia exchanger nyingi sana leo hii zingekuwa zimelist Pi. Kwa nini ziwe tatu tu basi? Kwa sababu hizo ndio exchange ambazo zimepewa KYB, lakini na zenyewe zimejiongeza mapema. Zimejiongeza mapema ili kucheza na akili za watu. Ni kama vile Mungu alivyoumba shetani. Kwani Mwenyezi Mungu anashindwa kumuua shetani? Si anaweza? Yuko pale kwa ajili ya kutimiza mipango mingine. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa kazi ni kwako wewe binadamu kupambana sasa kati ya uhai, ya dhambi na utakatifu. Hiyo ni kazi ya kwako. Kwa timu imekupatia pale. Kazi ni wewe kuhold very tightly au kuachia mzigo watu wapite nao. Baadaye iwe pizza day kwako. Kwisha. Mimi nakwambia kuna watu wamepeleka pale mapai rundo na wanajisifia. Mwisho wa siku chuma inakuja kuachiwa. Yaani hujapewa hata applications. Wewe unasema mimi nishauza bwana. Ah, Mapema nimechukua changu mapema, sawa, it's okay. Wote tu wajinga, tuendelee kukusubiri. Hawa cryptomenta ambao wanawaongeleni vibaya kwenye status, hawa hawa ndio wanakuja inbox, bwana niuzie Pi. Sasa nikuuzie Pi za nini? Kama Pi haina thamani, kwa nini wewe unataka ununue kwangu? Namwambia acha ioze kwenye wallet yangu, acha lioze. Kama nimeweza kuvumilia miaka 5, 6 hadi leo, ndo nikuuzie mimi leo hiyo Pi? Kwani niliishije? Nitaishi kwa mechanism ile ile nilikuwa nikitumia kuishi, lakini Pi yangu siuzi, no, itabaki pale na niangalie hadi ioze. Huo ni ukweli usiopingika ndugu zanguni. Kwa hiyo kama utayumbishwa na mawimbi haya, maana wewe si sehemu ya mafanikio. Mafanikio huhitaji watu wenye msimamo kweli kweli, watu waliokuwa na dhamiri ya kweli. Kwa hiyo tuache kubabaika, tuache kubabaika. Muda bado unatosha kabisa wa kuendelea kuprove haya yote ambayo core team wanathibitisha. Tayari tangazo limetoka, lakini ukisikiliza ile video nasema mambo mengine yanafuata, na nime screenshot vipengele hivyo na kutuma kwenye magrupu, nasema someni hapo. Tuache kuvurugwa na hawa watu, na nafikiri mmejifunza nyinyi wana Pioneer, mmejifunza jinsi ambavyo Waafrika wenzetu ambavyo hawapendi watu tufanikiwe. Angalieni vizuri. Wengine mmechekwa hadi na watu wa jirani kabisa ambao ni ndugu zenu kabisa, ndugu zenu, ambapo kama ungepata ulikuwa ukimwazia mema, labda na mimi nimsaidie ndugu yangu, lakini leo amekutia status. Haya sasa yako wapi? Mkanue magari leo ndugu yako kabisa amekutia status, na ambaye ni ndugu yako ambapo pengine ingefanya vizuri kama ambavyo tunavyotarajia, huyo mtu angeenjoy pia matunda yako, lakini leo amekucheka. Hapo ndo utajua kwamba hata ndugu yako wa damu hapendi utoboe. Sasa mtu kama huyo Pi ndio inakuja kum surprise huyu, kweli utakula naye sahani moja huyu? Ila akae pembeni, akae pale aangalie watu wanavolamba mifupa, amini minofu, wanavurusha mifupa nje, angalie na yeye, kwa sababu kama anashindwa kuwa very supportive, badala ya kukuambia bwana pole kwa changamoto hizo, labda ikitokea ni hivi, lakini hiyo pole ni ya nini ikiwa kama bado mfumo unaendelea, core team bado hawaja deploy chochote, yaani hakuna jipya lolote lililoachiwa kwenye applications, kwenye Pi browser kuko bado vile vile. Leo unahadaika na nini wewe eh? Tulia, tuliza fuvu, maisha yanakuja. Mwana Pi dunia hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla, relax. Mmeshuhudia mifumo na taasisi kubwa kubwa zimekuwa mentioned ndani ya blockchain ya Pi. Taasisi kubwa kubwa, nazungumzia taasisi kama vile IMF, sijui ni WB and so on, BRICS, so on. Ni blockchain gani ushawahi kuona umeweza kushuhudia mambo makubwa yanayojengwa, integrations kubwa kama zile zikifanyika katika mfumo? Wapi wapi? Leo waje kufanya utani na taasisi kubwa? Hivi wanaweza kufanya utani na integration na makampuni kama Alibaba, kama Amazon, kama nani kama nani? Si tu tunasikia story, bali Pi developers walishiriki mkutano wa moja kwa moja na core team wakati wana finalize masala ya zile applications. Baadhi ya taarifa zingine waliambiwa na core team kwamba wapo kwenye wana finalize baadhi ya integrations kama vile Alibaba walitaja kama wako kwenye asilimia kama 99, Amazon kama asilimia 89 kipindi hicho. Sasa haya yote yamezungumzwa na Pi developers, I mean, madevelopers wetu, na mmoja kutoka Tanzania alitoa ripoti hiyo. Leo mtu anakuja kukuambia Pi unaiona sifuri pointi ngapi ile, na wengine wana rekodi audio zao kufurahi sana, na kwa bahati mbaya tunawafahamu wengine wengi tu. Sasa watu kama hawa, if God wish, chuma inatoka, unakaa nao meza moja hao watu snitch hao, hamna kitu hapo, kaa nao mbali kabisa.
Yani kaa nao mbali kabisa. Yani hii imetudhihirishia na kwa timu wana akili sana, wanahitaji kuwapunguza watu ambao hawana uvumilivu, na mtaondoka wengi, mimi nakwambia. Yani hii chuma inachuja hii. Hey. Cheza vibaya, uza coin afu ushuhudie. Ndugu yangu, coin haziozi, acha ziendelee kukaa kwenye wallet yako. Huko mbeleni hutakuja kuniambia. Tunavyosema kwamba muda bado unatosha kabisa wa kudhihirisha haya yote, tunao muda wa kutosha. Kwa timu sio kwamba hawana akili, those are genius. Ndio maana yale maprofesa PhD imelala pale Stanford. Sawa jamani, kwa hiyo tulieni, tulizeni pressure, tulizeni munkari, kunywa juisi yako, relax kabisa, wait for the for, for tunasema subiri mambo mengine makubwa yanayokuja, kama video ilivyosema kwamba things others are following, Au wasema things will fall, mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo tuache mbwembwe, tuache kuhadaiwa na hawa mashetani wanaokuambia niuzie coin. Mimi mtu anayeniomba nimuuzie coin ni mimi namuona ni mchawi kabisa. Mimi sikufichi. Yaani kama nitakujibu kwa jibu jepesi basi nimekuheshimu sana, lakini kama sikufahamu ni mtu ambaye mimi unihusu, naweza kukujibu jibu la hatari sana, wakati imeshakwambia Pi is non conformist. Ukisoma hiyo maana yake ni kitu kisichofuata utaratibu, na pale ameelezea kwamba hii haina ICO wala haiuzwi wala hainunuliki, alafu wewe zombi unakuja kuniambia niuzie ili nini sasa? Ili mimi ni feli, wewe ucheke baadaye. Acheni masiara. Hebu tuepuke njaa za ajabu na wala usivunjike moyo. Watu kama hawa wakiambia naomba niuzie coin, hata kama ni Mtanzania, mtie loki tu akae pembeni. Jioni njema, tuendelee kusubiria na tuendelee kufuatilia kila ambacho kwa timu wataendelea kutupatia. Asanteni.